Yes, mwana michezo wa Laxy TV, sisi tayari tumefika hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na tupo na wadada wazuri. Wao wamekuja kuangalia mchezo wa Young African dhidi ya Al Merrikh. Je, Young African leo wanaweza kuibuka na ushindi dhidi ya Al Merrikh? Sisi hatuna majibu, lakini wao wana majibu ya kutuambia Young African anaweza kuibuka na ushindi au la, kama mashabiki. Dada, mambo mzima wewe?
Poa. Mimi mzima.
Young African leo anatoboa? Ah, mbwembwe hizo.
Lazima atatoboa na tuna funguo.
Atatoboa kwa hiyo. Wewe una funguo?
Nayo funguo hii hapa, hii hapa funguo nayo.
Ionyeshe funguo yako bana, ionyeshe. Tena funguo ya gari.
Sasa je? Na ndio maana tuna funguo.
Ah, tayari. Eh? Kwa hiyo leo tunatoboa.
Lazima tutoke. Yaani tutatoboa.
Kwa upande wako
Mimi nipo fresh.
eh?
Nimetokea mkoa wa Katavi.
Ah, Katavi kabisa, tulia kwanza. Katavi kabisa.
Nimekuja kumuona Aziz Ki.
Aziz Ki, umetoka Katavi kuja kumuona Aziz Ki.
Aziz Ki.
Kutoka Katavi mpaka hapa shilingi ngapi?
Hapa ni 60,000.
60,000.
Ndio.
Kwa hiyo umetoka Katavi kumuona Aziz Ki. Kwa upande wako sasa unaona Yanga anatoboa?
Nije kumuona vizuri kabisa, goli 3.
Goli tatu.
Bila.
Ah, we.
Vizuri kabisa.
Ulimsikiliza lakini kocha?
Yaani kuwa na amani kabisa.
Kocha ulimsikiliza wa Al Merrikh?
Achana naye yule.
Eh?
Yaani goli 3 bila.
Goli tatu.
Na uhakika.
Basi poa, nenda kaingia uwanjani. Dada wa mambo mzima.
Poa. Mi mzima.
Young African leo vipi?
Ah, leo poa, leo tunaingia kwa shangwe sana.
Tunaingiaje? Tunaingia kwa shangwe.
Yeah.
Ah, kwa hiyo unadhani atatoboa?
Atatoboa.
Basi poa. Bana, mtazamaji wa Laxy TV, bado tupo na mashabiki wa Young African. Hawa wapenzi. Coca-Cola kabisa. Unakunywa vipi bwana? Kutoka wapi wewe?
Toka Katavi kwa mwenzangu, nikuja na mwenzangu.
Ah, Katavi. Young African unaizungumziaje leo mchezo wa leo?
Katavi ndio. Yaani sina cha kuzungumza. Unaona kunywa na soda. Mambo ni shwari kabisa.
Mambo ni mazuri.
Goli 3 za bila upinzani.
Ah, kocha ulimsikia?
Nilimsikia.
Ulimsikia?
Tambo huwa ni za kawaida lakini uhalisia unabaki pale pale.
Basi hayo ni maoni ya mashabiki, lakini bado tupo na mashabiki hapa wa Young African. Bado tupo na mashabiki wa Young African. Blaza vipi?
Poa, mambo.
Nilisikia unaniambia bana nikunje bukta.
Mwandishi wa habari unatuoji alafu hujakunja kiazizi kina kwaje?
Nimekuja na mimi. Ah, nikunje. Sasa wewe bana hujavaa.
Mimi nimevaa suruali.
Sasa tulia tuzungumzie kwanza mchezo. Young African leo anacheza na Al Merrikh. Vipi? Watatoboa?
Hilo swala la kawaida tu, wanafungwa tu hapa hapa, haina shida.
Swala la kawaida. Lakini kocha ulimsikia wa Al Merrikh?
Yale si maneno ya kocha, kocha lazima aseme vile. Wewe ulitegemea atasema vipi?
Unakumbuka misimu miwili iliyoisha watani zenu walikuwa wamefanyikiwa, lakini mwisho wa siku akaambukia pua, yaani wakafungwa na Galaxy. Nyie vipi, mnajipangaje? Maana ushindi ugenini.
Kwenye mchezo lolote linatokea, lakini kwa sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo bila wasiwasi. Hatuwezi tena kuyarudia ya nyuma ambayo yamepita. Hii Yanga ile Simba
Aziz Ki mwaka jana aliwapeleka katika hatua ile ya makundi kombe la shirikisho. Mwaka huu mmempa tena dhamana.
anatupeleka makundi kwenye kombe la Champions League
Mwaka huu mnafika hadi wapi sasa?
finali.
Finali tena. Klabu bingwa.
Yani maokoto madogo madogo, yani wametuacha wametukosa finali.
Klabu bingwa. Al Ahly ipo humo.
Hiyo hiyo. Sisi tunataka kundi letu Ahly, Mamelodi, Zamalek yote wawepo.
Ah! Mnatoboa kwa Al Ahly.
Sasa unauliza nini tena? Hiyo swala kawaida tu.
Yeah, tupo na shabiki mwingine hapa. Bana, bwana hujavaa pensi.
Ah, kawaida tu.
Alikamu umekosea sasa. Alisema mvae pensi.
Sijakosea, kipo ndani tavua.
Saa ngapi sasa?
Saa 10.
Saa ngapi sasa? Maana muda ndo huu.
Saa 10.
Ah, mambo vipi mzee wangu?
Poa, inakuwaje?
Shwari mzima.
Kama kawa.
Bana, sijaona kipenzi.
Kipenzi nacho.
Ah, kwa hiyo muda bado.
Muda bado wa kuvaa kipenzi.
Vipi sasa leo kocha wa Al Merrikh alizungumza akasema bana wanakuja kupindua meza. Nyie kama mashabiki mnazungumziaje mchezo wa leo? Kocha ameongea tu au?
Hapindui.
Apindue.
Hawezi kupindua kwa sababu sisi wenyewe tumejiandaa, tumejipanga, kwa hiyo na uhakika sisi tutafanya kitu ambacho tulikipanga na tulichokikusudia vizuri kabisa, kwa sababu mechi itakuwa ngumu. Wenyewe wamejipanga na sisi tumejipanga, ila sisi tumejipanga zaidi kwa sababu tuko nyumbani na wenyewe walipoteza mchezo kwao. Hicho ni kigezo ambacho kinatufanya sisi tuendelee kujiamini kabisa.
Kwa hiyo Young Africa waingie kifua mbele, mashabiki mnaingia kifua mbele kama ushindi lazima.
Yeah, of course tunaingia kifua mbele, ushindi ni lazima. Ushindi ni lazima. Yaani leo hii hata kama kitasa ambacho tunatumia funguo kikikataa kufunguka tunakibomoa, tunakivunja kwa sababu tumepanga kabisa kwenda hatua ya makundi. Hata kama kuna mtu analala leo, alale akiamini kwamba kesho Yanga tuko Group stage CAF Champions League. Sisi ndo timu inaogopwa zaidi Afrika. Why tushindwe kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika? Ili uwe mkubwa lazima ufanye vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo na sisi ni wakubwa, lazima tutafanya vizuri. Tumejipanga vile vile. Ya tuko vizuri, hatumuogopi mtu yoyote.
Msimu ulioisha chini ya kocha Nabi mlifika paka hatua ya fainali katika kombe la shirikisho. Gamondi, unadhani anaweza kuifikisha Yanga fainali kukiwa kuna wababe wengi kama Al Ahly?
Kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wa kifedha wa viongozi wetu na kwa uwezo wa mashabiki na wachezaji, leo tunakwenda hatua ya makundi. Hatuna mengi ya kuongea, tusubiri mechi iishe. Ya ndo tutaona nini nini na nini nini.
Huyo ni Akilimali Makame, shabiki wa Young Africa, amesema wasubiri dakika 90 ili tuone anaenda hatua ya makundi au vipi, lakini mashabiki wa Young African wanaamini wanaweza kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 ndizo zitazoongea pale katika dimba la Azam Complex Chamazi.
Majirani!